Ni Hamdan Omari Makame, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar. Baadaye tutajiunga na Ali Isa kuangalia mjadala huu na mkutano huu unaendelea vipi huko Zanzibar. Kutokana na kuwepo kwa mazao yaliyokuwa yanazalishwa kwa kiasi kikubwa na baadaye uzalishaji wake kuzorota kutokana na kuporomoka kwa bei katika masoko ya ndani na nje ya nchi, wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uendelevu wa zao hilo ambalo wakulima wengi wanawekeza kwa sasa, huku wengi wao wakiwa na matumaini na sera ya Tanzania ya viwanda. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Uzalishaji wa miche ya parachichi kwa ajili ya mashamba mapya pamoja na upanuzi wa uzalishaji unaendelea katika vitalu vya uzalishaji wa zao hili lililoanza kuwekezwa na wakulima wa mkoa wa Njombe takriban miaka 9 iliyopita. Uhakika kuendelea kustawi kwa biashara zao hili la parachichi unategemea uwepo wa sera nzuri za kilimo, mipango na mikakati endelevu itakayofanya kusijirudia kwa changamoto ya kufifisha uzalishaji hata zinapotokea changamoto za masoko.
Zitengenezwe sera nzuri ili makusudi baadaye zao hili lisije kwamba kubaki tu kwamba ni historia kwamba lilikuwepo parachichi. Tunataka liwe endelevu kwa sababu ni mazao, ni tunda ambalo linakubalika sana duniani na wanasema ni mfalme wa matunda yote duniani kwa sababu lina vitu vingi sana.
Utekelezaji wa sera ya viwanda umekuwa ni faraja kubwa na matumaini kwa baadhi ya wazalishaji wa tunda la parachichi.
Kwa kuwa na sera ya viwanda kuhamasisha kwamba mazao yetu yasindikwe hapa nchini, naona kabisa mwelekeo ni mzuri, kwa sababu kwa vyovyote tukishakuwa na viwanda, ina maana kwamba mazao yetu yatasindikwa hapa hapa, ina maana kwamba tutapata soko hapa hapa na ajira itaongezeka zaidi.
Serikali sasa imeanza kuliona hili zao la parachichi kwa mkoa wa Njombe, na pia serikali imeona, na kwa sababu sasa hivi tunaona park houses zinajengwa, viwanda vinajengwa, kwa hiyo tuna imani kwamba zao hili liko vizuri sasa.
Pengine kwa kujitokeza kwa uwekezaji pia kunaweza kuwa ni fursa kubwa, kwani wakulima watapata uhakika wa kuuza matunda katika viwanda vya kuchakata tunda hili, kama anavyobainisha mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe mahali patakapojengwa kiwanda cha kuchakata parachichi.
Katika wilaya ya Wanging'ombe, kata Itulahumba, kuna kazi ambayo inaendelea pale ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata parachichi, na wamiliki wa kiwanda hiki ni kampuni inayoitwa ya Olivado Tanzania Limited, ambao kimsingi wameingia ubia na wananchi wetu ambao wao watakuwa ni wawekezaji wa kiwanda hiki, lakini wananchi wetu watakuwa na ubia kwa maana ya kutoa eneo.
Huenda kuanzishwa kwa viwanda ikawa ni fursa kubwa kwa wakulima ambao awali matunda yao mengi yalibakia shambani baada ya kukosa sifa katika soko la nje. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.